Ladies and gentlemen, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Wapenzi watazamaji, inaonekana kwamba William Ruto ametumia kila namna kumweka Raila Odinga kwenye kiganja chake. Na Raila Odinga sasa hivi anaimba wimbo wa William Ruto. Na hiyo ndiyo njia ambayo Rais Ruto alikuwa anataka, kwa sababu Mount Kenya ilikuwa imehama. So William Ruto alikuwa amebaki bila ya sapoti yoyote. Ninamaanisha nini wapenzi watazamaji? Mnamo siku ya Jumamosi tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2025, kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga alikuwa kwenye mazishi upande wa Machakos, Ukambani pale, ya yule jamaa mwenye alikuwa rubani wa ndege ya kijeshi ama ukipenda ndege ya presidential escort ama presidential jet. Huyu mjamaa aliweza kufariki kutokana na ajali ya barabarani. So Raila Odinga akafika pale kwa sababu mke wake huyu rubani ni nominated senator wa chama cha ODM Bi Montet. So wakafika pale pamoja na viongozi wengi kuweza kumfariji. Pale kuna huyu kiongozi wa Murang'a County Senator Joe Nyutu akaweza kumuomba Raila Odinga kwamba aweze kusimama kiti cha urais mwaka 2027 na Mlima Kenya itampigia kura, ili mradi tu wamsukume William Ruto nyumbani. Lakini Raila Odinga aliweza kusimama akawaambia hivi, mnataka, what do you want us to do? You keep saying Ruto must go, then what? Nasikia venye Raila anasema, mnataka sisi tuweze kufanya lipi kipindi ambapo mnaendelea kusema eti kwamba Ruto aende nyumbani? Hapo nyuma ilikuwa ni kwamba Ruto aweze kuondoka amwachie Rigathi Gachagua. Gachagua akaenda nyumbani. Kutoka hapo sasa hivi mnataka kusema kwamba Ruto aende nyumbani amwache Kindiki. Then we will force Kindiki to leave. Tutamsukuma Kindiki aende nyumbani and have someone else. Akawaambia kwamba there is no need tusubiri mwaka 2027. Hiyo kauli yake Raila Odinga Wakenya wameweza kuichukia sana, kwa sababu as we speak vijana wengi hapa nchini wako na sababu za kusema kwamba Ruto must go. But Raila Odinga is against that move of saying Ruto must go.
What is important that Kenya remains together. Hakuna haja ya kusema Raila asimame 1927 kama 27 hiyo Kenya itafika pale kama imechomeka. Kenyans need to live between now and 2027. You see now, gharama ya maisha ni juu sana ya Wakenya. Wakenya wanaumia. Bei ya chakula iko juu, ushuru iko juu sana. Mambo hii ya ni ufisadi imepanda. Ndio sababu tukaweka ile nini mkataba, tumeweka 10 point agenda. Na hiyo 10 point agenda sio usalata. Wewe unataka tufanye namna gani? Kama kuna njia nyingine unasema Ruto aende, Ruto aende. Aende alafu nani ifanyike? Mbeleni pale Ruto aende aweke Gachagua. Sasa Ruto aende, Kindiki aende abaki pale. Baadaye Kindiki aende aweke mtu mwingine. Hakuna haja. 27 itafika. Lakini Wakenya wako na shida mpaka ya shida yatatuliwe sasa, sio siku nyingine. Hatuwezi kupiga siasa miaka 5 yote mfululizo. Nchi haiwezi kuendelea mbele.
Maana yake mkiweka nchi katika hali ya kampeni, kelele mingi zaidi, kuna kazi inafanyika mpaka kuwe na wakati ambaye kazi inafanywa, alafu baadaye tunarudi tena kwa kampeni. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Hiyo ndio mimi najua, ndio sababu tunaona baba ako hapa. Na mimi nilisema, niliuliza Wakenya kama mnataka niendelee, wakaniambia endelea. Baba endelee, siendelee? Endelee, siendelee? Sasa umesikia wamejibu wewe jamaa. So wametoa majibu. So wametoa majibu. Sisi tunajua wakati ile ya kampeni ikifika, hiyo wote wanaume jitokeza. Sio lazima Raila asimame. Raila vile vile anaweza kukaa nyumbani. Umesema Raila ni mzee sana. Si unasema Raila ni mzee sana. Ni baba aendelee asiendelee? Akae nyumbani. Akae nyumbani. Asanteni sana.
Mkiona Baba Raila Odinga akizungumza hivyo, jua Bwana Ruto ameweza kujaribu sana. Sio rahisi kumumiliki Raila, sio rahisi kabisa. Jua hivyo William Ruto amemwachia mamlaka. Jua hivyo kuna donge nono ambalo baba ameweza kupokea kuimba Ruto peke yake, kwa sababu isingalikuwa mzee sasa hivi William Ruto angekuwa ni former president or impeached president. Bado sasa hivi anazidi kumtetea kipindi ambapo vijana wamesema kwamba Ruto must go. Kulingana na Raila Odinga, anasema kwamba Kenya iko na matatizo ambayo yanapaswa kuweza kutatuliwa kuanzia sasa hivi mpaka mwaka 2027. Matatizo ambayo amesema kwamba yeye kama kinara wa chama cha ODM yuko pale ndani kuweza kuhakikisha kwamba yanatatuliwa. Kulingana na baba, anasema kwamba gharama ya maisha iko juu na anataka Wakenya watulie, hiyo gharama ya maisha iweze kutatuliwa. Kulingana na baba, anasema kwamba ufisadi umeweza kujaa kwa hii serikali, na hivyo basi yuko pale ndani kuweza kuhakikisha kwamba ule ufisadi ambao umeweza kujaa ndani ya serikali unatatuliwa, unaisha kabisa. Kulingana na mzee, anasema kwamba vijana hawana kazi, yuko pale ndani kujaribu kila namna kuhakikisha kwamba vijana wanapewa ajira, ila hatujui endapo hilo litaweza kutendeka kama ni namna moja ya kuweza kutetea unga ambao William Ruto ameweza kumpea. Kulingana na baba, anasema kwamba siasa ziishe sasa hivi ili aweze kusubiri ama Wakenya waweze kusubiri siasa za mwaka 2027. Hivyo basi sasa hivi Wakenya wanapaswa kuweza kufanyiwa kazi. Ni vizuri baba amezungumza, lakini mbona baba asijaribu kumwambia Rais William Ruto na yeye aache siasa za mapema, aache kuwanunua wabunge, aache kununua viongozi wa upinzani, afanye kazi kwanza. Rais Ruto aache kampeni za mapema, aache kampeni za kuwanunua vijana waweze kuimba ni yeye peke yake, awafanyie wananchi kazi kwanza. Kitendo hicho cha Raila Odinga kuweza kumtetea William Ruto kimewakasirisha Wakenya sana. Ukienda kwenye mitandao ya kijamii, Wakenya wamekasirika nao, sikufichi. I'm a user of social media. I can say Kenyans are very angry with Mzee Raila Odinga. Lakini hakuna kitu ambacho Wakenya tutafanya. Raila yuko kwa serikali. He cannot lose anything. Raila yuko pale kutetea unga. He cannot lose anything, mpenzi mtazamaji. Yeye yuko pale amtetee William Ruto apate kiinua mgongo. Yuko pale kuweza kuhakikisha kwamba serikali ya Bwana Ruto iko imara, apate tokeni yake aende nyumbani. Na hii ni wazi kwamba Raila Odinga hawezi akafanya kazi na Gachagua.
Kwa sababu huyu Seneta Joe Nyutu mwenye aliweza kumwambia kwamba waweze kufanya kazi na Rigathi Gachagua ili aweze kukuwa rais wa taifa la Kenya, Raila aliweza kusema, unajua aje? Raila aliweza kusema kwamba amekuwa akishinda uchaguzi na uchaguzi umekuwa ukiibwa. Nasikia mpenzi mtazamaji? So hana haja na uchaguzi wa mwaka 2027. So Wakenya wameweza kusema hivi, Raila has always been a good person and a better citizen than most of those who are complaining, but he needs to rest. That is going home. That is going home with Ruto in 2027. Huyo ni yeye ameweza kusema hivyo. George Gichuki akasema kwamba I once heard Miguna refer to Raila as a political conman and thought he is just bitter man. Turns out he was right. Huyo ni mwingine anasema. Mwingine anaitwa Sarah Chepkirui anasema kwamba he thinks Kenyans still listened to him. Hayo ni maoni ya Wakenya. Peter Ndung'u akasema kwamba what he is trying to say, just because he is sleeping same bed with Ruto now he can advise Kenyans. Maoni ya mwisho akasema kwamba Raila is, huyu anaitwa Tony Johnson akasema kwamba Raila is irritating. Even us from Nyanza we are not happy with this man. So hayo ni maoni ya Wakenya. Sijui wazo lako mpenzi mtazamaji ni lipi kuhusiana na hii kauli ya Raila Odinga akisema kwamba sawa, so mnasema eti kwamba Ruto aweza kwenda nyumbani, ndio nini itendeke? Eti kama mnataka kumfukuza William Ruto nyumbani msubiri 2027. Sijui wazo lenu ni lipi mpenzi mtazamaji? Sema nasi kupitia kwa kitengo cha commenting section na rejea mingi tena zaidi. God bless you, God bless Kenya. Please remember to subscribe. Ila mimi kulingana na mimi naona Raila anatetea unga. Raila anatetea unga wake. Number 2, Raila anachunga interest za wale ambao aliweza kuweka kwa serikali akina Wycliffe Oparanya, Hassan Ali Joho, John Mbadi, Opiyo Wandayi pamoja na wengine. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.